Hiyo damu tu ikimwagika chini, ikatwe kichwa hua, iashiriwe tu ikiwa mzima hivyo, ikibie pahali itakufia huyo kijana. Wakati atafika hapo, mambo yake imeisha. Mtu akiwa ni wazimu na unataka asiwe wazimu, unajua wazimu akaagi kwao, kila asubuhi ni Ametoka.
Ametoka.
Lazima usije busi kama imesimama, na hiyo inakatagwa na baga, unaiga hua, hiyo busi inakimbia pahali itakufia, huyo ndio mwisho wa hiyo wazimu. Sasa mtu akikwambia utakata Yesu wapi? Mtu ni wazimu, utakata Yesu wapi? Hiyo busi lazima uisimamie ikielekea gate. Watu yote warani waiombee, washike kwa kichwa, waseme we Mungu, hii busi tumeshika kichwa sababu kama wetu amekuwa wazimu, Otieno wetu amekuwa wazimu, na tunataka tu tumkoboe kwa ile shida amepitia. Kama ni kurogwa, kama ni laana imemkuta, kama alishukua kitu ya mtu, tunataka kulipa na deni ya damu ya hii busi ichinjwe. Hiyo damu tu ikimwagika chini, ikatwe kichwa hua, iashiriwe tu ikiwa mzima hivyo, ikibie pahali itakufia huyo kijana. Wakati atafika hapo, mambo yake imeisha. Hiyo wazimu imefika mwisho, sababu hiyo damu ndiyo inamkibishaga. Itafika pahali ifike mwisho, hiyo kijana apone. Watu hawajui dhabihu.